Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii especially kutokea nchini Tanzania, basi najua tunapolitaja jina la Fred Vunjabei huwa sio jina geni kivile kwenye maisha yako. Sasa kwa leo hii bwana, unaambiwa mitandao ya kijamii especially wadakuzi na wambea wameweza kutuwekea habari ambayo imetoa historia kidogo ya GINIMBI, lakini pia ikatoa na historia ya Fred Vunjabei, na wakaweza pia kumpa ujiko ya kwamba Fred Vunjabei ndo GINIMBI wa Tanzania, na aliyeweza kuyaongea haya yote ni ARISTOTE. Tunamfahamu ARISTOTE ni sehemu ya watu ambao nadhani ni maarufu by the way. Kwa maana video ni anaweza kawa anamfahamu. Na Miss Billion pia ARISTOTE nadhani ni maarufu eh?
Ni chawa mzuri,
Ni chawa mzuri. Mimi naomba niseme ni maarufu, nisiseme ni chawa.
ni chawa maarufu, ni chawa maarufu. Yeah, anafahamika vilivyo.
Ambaye anafahamika Tanzania. Lakini pia ARISTOTE amekuwa akifahamika kwa mambo mengi kwa sababu pia ni mfanyabiashara, eh? Ni entrepreneur person.
Yeah.
Ni mpambanaji ambaye pia amekuwa akihangaika kuhakikisha kwamba na yeye anafikia malengo yake kwa namna moja ama nyingine, kiasi kwamba pia amejaliwa kuwa na saruni kubwa mjini especially Dar es Salaam. Ni sehemu ya watu ambao pia wanapiga pesa kwa namna moja ama nyingine. ARISTOTE
ARISTOTE,
sehemu mmojawapo ya watu ambao umeniambia ni chawa, mzee wa vikao.
mzee wa vikao.
Ana huo msemo ambao wa mzee wa vikao uliwahi kutapakaa sana, ukawa ni sehemu ya majina maarufu sana Tanzania.
Mm.
ARISTOTE mzee wa vikao, wage siwezagi kuigiza, lakini anakwambia ARISTOTE, nikisema nimesema.
Mzee
Sehemu mojawapo ya watu ambao pia of course nadhani kwa Tanzania ana umaarufu wake,
kiukweli amejitahidi kupambana, nadhani labda ni kwa sababu anafanya kazi kwa ukaribu sana na mastaa almost wote.
ni watu maarufu ya.
Mm.
Nimeona pia amekuwa akitumia mtandao wake ya Instagram sana kuonesha ni kwa namna gani ambavyo pia anajiweka karibu na watu maarufu.
Yeah.
Yes. Lakini sasa ARISTOTE, kauli ambayo ameiongea leo ndo kauli ambayo kidogo imenifanya niweze kuja na kuweza pia kuisogeza kwa wana HAS_BILLION.
Mhm.
Kwa upande wa kile amekizungumza kimeweza kuwafanya watu wengi pia kuweza kujiuliza like ARISTOTE anamaanisha anachokiongea ama ameamua kuongea. Lakini pia personal nilivyokiangalia haraka haraka nikaona ARISTOTE anachokiongea mbona kama vile kinarandana, kinaweza kisiwe 100%, lakini mbona kama vile kinarandana. Unapomtaja GINIMBI,
The late GINIMBI.
the late GINIMBI, kwako unakumbuka nini kwa GINIMBI?
Kiukweli nadhani miongoni mwa watu wenye bahati mbaya ni mimi hapa, kwa sababu nimemfahamu GINIMBI baada ya kufanya nini, ya kufariki.
Ndio. Baada ya kufariki, mwanzoni nilikuwa hujamfahamu sana, na nina uhakika pia walio wengi especially wana HAS_BILLION wengi kiukweli wamemfahamu sana sana mara baada ya umauti kuweza kumkuta, na wamemfahamu kwa sababu kuna picha ambazo ziliwekwa mitandaoni kutoka kwa mrembo Zari, lakini pia na watu wengine ambao ni maarufu.
Yeah. Nilikuwa simfahamu sana, nilikuwa simfahamu sana.
Tukaona pia kwenye peji za udaku za Tanzania zikawa zimejitokeza na zenyewe pia zikawa zina post hizo picha zikiwa zinaonesha baadhi ya mali ambazo alikuwa anazimiliki. Kwa hiyo kuanzia pale watu wengi sana wakawa wameanza kumfahamu the late GINIMBI.
Yeah, kwa hiyo nimemfahamu hivyo, lakini kwa namna ambavyo nimemfahamu ni kama nilimfahamu siku nyingi, sio kwa utajiri wake tu, ila hata kwa muonekano wake.
Ndio.
Kwa hiyo nikijaribu kuangalia picha ya ARISTOTE hapa na nikijaribu kuziangalia picha za GINIMBI
Ndio. Ndio.
na nakuwa sielewi amewaza nini kwanza kufanya GINIMBI what?
Kusema kwamba ni GINIMBI wa Bongo.
Yes.
Hebu isome kwanza hiyo.
ARISTOTE aliandika ati Fred, I mean Fred Vunjabei, Big Boss, GINIMBI wa Tanzania.
Ndio. Ndio. GINIMBI wa Tanzania. Umesema kwamba kuna picha ambazo kwako zinakufanya uamini kwamba GINIMBI hakuwa sana mgeni kulingana zile picha nje ya kifo na kitu kingine.
Mhm.
Kwa hilo ulikuwa unajaribu kumaanisha nini? Kwamba labda huenda ulikuwa ulishawahi kuziona zile picha lakini hukuwahi kufahamu kama ni GINIMBI?
Hapana, ujue ushawahi kumfahamu mtu leo ukahisi ulishamfahamu miaka mingi huko nyuma?
Ndio. Kwangu ni geni kidogo.
Basi pole. Ila nadhani ndo kitu kimetokea.
Kwa upande wako, GINIMBI ni mtu ambaye alikuwa na utajiri mkubwa, lakini pia ni kwa sababu tu mimi sikufanikiwa kumfahamu kabla, kama ulivyosema pia kwa upande wako, nadhani hatutofautiani sana unaposema una bahati mbaya kutomfahamu before, umemfahamu kipindi ambapo alikuwa amepatwa na matatizo mpaka umauti ukamkuta. GINIMBI nimekuja kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram, ilikuwa ni akaunti kubwa kiukweli kabisa, ilikuwa ni kubwa. Nilipoenda kwenye akaunti yake ya Instagram, na nilienda kwa sababu Zari alikuwa amemposti. Unajua Zari alikuwa karibu na aliyekuwa mpenzi wa GINIMBI, alikuwa ni shosti wake. Shosti, yes, alikuwa ni mtu wake wa karibu, shosti wake.
Sio shosti.
Sema tu sielewagi maana ya shosti ni kitu gani?
Basi kama
Ni rafiki wa kike if I'm not mistaken, lakini
sasa nani alikuwa ni rafiki wa kike?
ni Zari alikuwa ni shosti wa mke wa aliyekuwa mke wa GINIMBI.
Okay, nimekupata.
Yes, na
Lakini pia ukumbuke GINIMBI alikuwa ni rafiki wa I mean Ivan Semwanga.
Ivan Semwanga ambaye pia ni marehemu kwa sasa hivi. Na hawa jamaa walikuwa ni matajiri. Wanakuambia kwamba always, sijui wanasemaga kwamba birds with the same feather fly together, sijui birds with the same color fly together. Sijajua anatumiaga kama msemo gani kazuri.
Wanatumiaga, mimi najua Kiswahili, hicho kizungu sijui.
Ndio. Yeah, okay, mimi nikataka kizungu bana.
Ndege wafananao huruka pamoja.
Huruka pamoja kwa kizungu sasa ndo mtiti unapokuja.
Sasa sijui wanafanana kwa rangi au wanafanana kwa mabawa.
Yeah, kwa hiyo ukiangalia Ivan alikuwa ni tajiri mkubwa kuliko GINIMBI kwa kipindi hicho, lakini kwenye interview ambayo Ivan aliweza kututoka, GINIMBI akawa amebakia.
Kipindi hicho.
Ile interview ilimfanya GINIMBI kuweza kutengeneza maisha makubwa sana, na ndio maana pia tukapata nafasi ya kuweza kuifahamu. So unaweza kaona
Na nadhani hii pia inaweza ikawa ni tafsiri ya alichokimaanisha nani ARISTOTE hapa, ya kwamba struggle hizi za Freddy, ya struggle za Freddy pengine zinalandana na harakati alizokuwa akizifanya GINIMBI, lakini mwisho wa picha, bahati mbaya, watu wanaishia kuitwa mafreemason na wakati haso zao tunaziona kabisa wanapambana.
ni Freddy GINIMBI ni wanapambana. Alafu unajua, kwa mfano tukija kwenye uhalisia, nadhani wanahasbini pia wanasikiliza. Watu wanapokuwa wanapambana nje ya media huwa wanapambana kuliko ndani ya media, ila tu kwa sababu media zinakuwa zimewamulika kwa kipindi hicho, ndio tunaona kwamba watu wana haso kwa kipindi hicho. Kumbe watu wamepambana before kuliko tunavyodhania.
Yeah. Ni sawa na alivyokwambia Freddy. Freddy anakwambia nilikuwa nikipiga picha na mastaa lazima nivae kofia niiname chini, yani ipigwe kofia mimi sura yangu isionekane, kwa sababu baada ya hapo nilikuwa naingia Kariakoo nabeba mizigo kama kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa tayari eti wananiona nafahamika hivi afu kesho mtu anakutana na mimi Kariakoo nimebebelea gunia.
Kufahamika.
Hiyo hapana.
Anafanya biashara zake, anahangaika.
Hapana, nilikataa hiyo, lakini sasa hivi nipo tayari kwa ajili ya mambo
Level pia imefikia.
yeah,
Unajua sasa hivi ana pesa kuliko hata baadhi ya wasanii wa Bongo.
kabisa.
Yes, so mwanasibidi ni bwana GINIMBI wa Dar es Salaam wa Tanzania, ARISTOTE amemexpose. Mimi nikwambie tu endelea kwa sehemu ya HAS-BILLION kwa ajili ya kuipokea pia update nyingine ambayo tutaisogeza kwa ajili yako, lakini pia hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza pia mara baada ya kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Yeah.
I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.